Vita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nyuma yangu ni shamba lingine. Yote haya ni mashamba ambayo sisi kama vijana tumeamua tuwekeze huko. Tumeamua tujihusishe na kilimo. Tumeamua kuishi kwenye kauli ile ile ya karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yake yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli basi iwafae maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Kipindi wengine huko Mashariki ya Kati wanaendelea kupasuana. Leo kuzungumza miaka ya nyuma kidogo, tukiwa na IBM Channel na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tumekuzungumza huko nyuma kidogo tukiwa na channel yetu ile ya Ukuu wa Mwafrika. Ukuu wa Mwafrika, tunasema ukuu wa Mwafrika basi na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Ukuu wa Mwafrika ni pamoja na kujihusisha pia na kilimo. Wako wengi, vijana wengi tuko mjini, tunakula maisha, tunapata hela nyingi sana za kutosha, lakini tumesahau asili yetu. Tumesahau kilimo. Kule nyuma kabisa, unakuwa nyuma kabisa kule ni shamba pia lile, nishawaonyesha, na hapa nilipo mimi sasa hivi ni shamba lingine hili, tunajihusisha na kilimo. Yule baba mmoja aliyerudi kutoka safari ya mbali, ambaye alikuwa amevimba sana mapaja, amevimba mapaja alafu pia anatetemeka mwili. Hatukujua ni kitu gani kilimkuta huko aliko, lakini kiongozi wangu Asangarwishe Elias aliniambia kwamba wazee wa zamani walikuwa wanaenda mbali sana kuwinda, wanaenda mbali sana kutafuta chakula kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia zao. Kumbuka mwanaume ndio kichwa. Sasa tujui huko alikokuwa ametoka, huko alikokuwa ametoka huyo baba, amerudi nyumbani amevimba yote mapaja, anatetemeka mwili. Hatujui nini kilimkuta, kwa sababu utafutaji una mambo mengi. Utafutaji una mambo mengi sana. Sasa wakati Mashariki ya Kati wanaendelea kumang'anywana na kupasuana kwa sababu tu zao ambazo wanazijua wao wenyewe, huku sisi wa Afrika nishazungumza, wa Afrika tunatakiwa tujikite zaidi kwenye kuzalisha, na sisi kwa asilimia kubwa tujikite zaidi kwenye kilimo. Tujikite zaidi kwenye kilimo. Kipindi wanaendelea kupasuana huko, sisi tuendelee kulima, tuendelee na kazi zingine. Tusitumie hii fursa vibaya. Afrika imebarikiwa ardhi. Kipindi Urusi na Ukraine wanamang'anywana, wanapasuana, wameshindwa kuelewana katika ya kwao, wameshindwa kukaa meza moja ili waweze kuyamaliza mambo yao, wameshindwa kukaa meza moja ili waweze kumaliza tofauti zao, isipokuwa wameamua wao kwa wao kumang'anywana. Basi huku tuendelee basi na kilimo. Na ndugu yangu mmoja, kama unavyojua, vita vya Mashariki ya Kati vimefanya watu wamegawanyika. Vita vya Mashariki ya Kati vimefanya watu wamegawanyika. Na yuko ndugu yangu mmoja amesema kwamba kwa hivi vita vya Mashariki ya Kati, hivi vita vya Mashariki ya Kati vimesababisha watu wameathirika kisaikolojia. Watu kisaikolojia wameathirika, wamechanganyikiwa. Hivi vita vya Mashariki ya Kati vimesababisha majanga, vimesababisha ugonjwa wa akili. Wewe jiulize, kwa mtu anayeishi pale Gaza, kwa mtu ambaye anaishi pale Gaza, kila siku ni mabomu, kila siku ni vilio, kila siku ni ukunga, kila siku ni majanga, kila siku ni mchaka mchaka, kila siku ni mpekeche mpekeche, kila siku ni wangu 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 wangu. Wewe jiulize, watu wa Mashariki ya Kati pale, unafikiri wale watu wapo katika hali gani? Unafikiri wale watu wapo katika hali gani katika upande mzima wa ubongo? Vita vina tabia ya kuathiri ubongo. Watu wengine huwa wanachanganyikiwa, watu wengine huwa wanaathirika milele. Watu wengine wanaposikia mabomu yale mabomu yanalipuka, bomu yanalipuka, vichwa vinabasti, wanaathirika milele. Lakini achana na Mashariki ya Kati, mimi nazungumzia huku huku Afrika huku ambako watu wamechagua upande. Watu wamechagua nini? Upande. Huku Afrika, huku Tanzania, wako wengine upande wa Israeli, wako wengine upande wa Palestina, wako wengine upande wa Marekani. Vita sio vya kuchagua upande. Vita hivi unapochagua upande, upande wako unapopigwa, manake unakuwa na matatizo, unataka upande wako ndio ushinde, ndio ushinde, unaathirika kisaikolojia. Unapoteza ule uwezo wa kufikiria. Sasa yuko bwana mmoja amesema Mpoki, wako watu kabisa hivi vita vimesababisha wameathirika kisaikolojia. Na watu ambao wameathirika kisaikolojia sababu ya vita inatakiwa watibiwe.
Netanyahu unaambiwa sasa hivi anajificha kwenye maandaki Netanyahu. Ndugu yangu Maalim Isa, sijajua kama Maalim Isa anazungumza kweli au sijajua anazungumza kujifurahisha. Anasema kwamba Netanyahu anahama tu kwenye mabenki huko, kwenye maandaki, anahama tu maandaki, kutoka andaki hili kwenda andaki hili, kutoka andaki hili kwenda andaki hili, akiwa amevaa pensi, anakikimbia kifo. Netanyahu anajaribu kukimbia kifo, na ndivyo jinsi ilivyo karma. Ukishaua basi nawe utauawa. Ukishaua utauawa tu. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo karma. Hata Biblia imesema ukihukumu utahukumiwa. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa mambo ambayo ameyafanya Netanyahu ni makubwa mno. Mambo makubwa mno, mambo ya ajabu, mambo ya kuogofya. Ndio maana watu wa Mashariki ya Kati wanasema Netanyahu ni kiongozi ambaye ni shetani huyu. Wanamfananisha Netanyahu na shetani, kwamba ni shetani mkubwa ambaye hatakiwi kupewa nafasi hata moja ya kuishi, hata moja ya kuishi. Maanake ni kwamba sasa Hezbollah ama Mashariki ya Kati kwa ujumla wako bize sana, wanataka kumuua Netanyahu, wanataka kumuua Netanyahu. Netanyahu yuko bize sana, anajaribu kukikimbia kifo. Anajaribu Netanyahu kukikimbia kifo kwa sababu si ameshaua sana, ameshaua sana. Wakati huo huo sasa, wakati upande wa pili huku Hezbollah, Hamasi na makundi mengine wakipambana kukicha kutafuta kila mbinu ili waweze kumuua mbaya wao, waweze kumwangamiza mbaya wao ambao ni Benjamin Netanyahu. Wakati huo huo wako watu ambao wanamuona Netanyahu kama ndio shujaa wao, kama ndio mfalme wao. Ndugu yangu mmoja kwenye kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia anasema kabisa kwamba Netanyahu anatakiwa ajengewe sanamu. Netanyahu anatakiwa ajengewe sanamu, na ameenda mbali zaidi ya kusema Netanyahu ni Mungu. Netanyahu hawezi kuwa Mungu isipokuwa labda ni Mungu wa mauaji. Maana wako miungu wa wauaji, wako miungu wa vita. Wako watu wasema Netanyahu ni Mungu, anatakiwa ajengewe sanamu. Imefika hatua mtu mpaka anamfananisha Netanyahu na Mungu. Lakini Mungu kwa upande wake yeye, sababu Netanyahu anafanya kazi ya kuua maadui wa Marekani, maadui wa wazungu, maadui wa Israeli. Kwa wale watu ambao wana chuki dhidi ya Israeli, ambao wana chuki dhidi ya Marekani, ambao wana chuki dhidi ya Umoja wa Ulaya, wao wanachukia. Wao wanachukia, wao wanaghadhibika kwa kitendo ambacho Netanyahu au kwa mambo ambayo Netanyahu, Fahadi anapenda kumwita Netapaka, anayafanya, wanachukia. Lakini kwa wale ambao wanawachukia Waarabu, wale ambao wanachukia si ndio ugaidi, wale ambao wapo kinyume na mataifa ya Mashariki ya Kati, wao wanamuona Netanyahu kama ndio mfalme wao, kama ndio mkombozi wao, kwa wanamsapoti kwa hali na mali, wanamsapoti kwa hali na mali. Vita havina mwenyewe. Kwa hiyo mpaka vinavyozungumza ni kwamba Irani bado wao hawajui ni lini, na taarifa zimevuja ya kwamba zimevuja taarifa kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya kwamba ni lini Israeli inakwenda kuipiga, ni lini Israeli inakwenda kuipiga Irani. Japo wamesema kwamba kisasi ni lazima, lazima walipe kisasi, lakini Irani amesema kwamba yeye kama yeye pia vile vile yupo tayari kwa vita, yupo tayari kwa vita wakati wowote na muda wowote. Na ndio maana Israeli aliagiza Iron Domes, aliagiza Iron Domes, aliagiza Iron Domes zingine zitengenezwe na ziboreshwe zaidi. Akaagiza zile slings zile R2, R1, R2, ile mifumo ya ulinzi ambayo ni hatari zaidi, maalum kwa ajili ya ballistic weapons, makombora ballistic. Kumbuka ile Israeli, Iran ina makombora ballistic mengi mno. Israeli isipokuwa na mifumo ya ulinzi inayoeleweka, manake ni kwamba sasa Israeli inaweza ikapigwa makombora hata 500, tukazungumza mengine, ikateketea yote. Kwa sababu Israeli hawezi kuishambulia Irani sasa hivi kwa sababu ameshagundua mapungufu makubwa ya mifumo ya ulinzi alionayo. Ameshagundua kama mifumo ya ulinzi alionayo, maana kama Iron Domes pamoja kama na ile R2 na R1, mifumo ya ulinzi alionayo Israeli kwa sasa ni mifumo ya ulinzi ambayo haina uwezo kamili wa kuweza kuzuia makombora ya ballistic makombora ya ballistic kutoka Irani. Kwa inabidi Israeli aombe msaada zaidi kutoka kwa Marekani. Ndio maana Marekani ameamua kupeleka pale mfumo wa ulinzi unaofahamika kama THAAD. Mfumo wa ulinzi kama THAAD. Lengo la Marekani kupeleka mfumo wa ulinzi wa THAAD ni ili Israeli iwe na nguvu kamili, iwe na uwezo kamili wa kuweza kupambana ama kuzuia makombora kutoka Irani. Kwa hiyo Israeli ilibidi iombe mfumo wa ulinzi kwanza kabla haijafanya mashambulizi yoyote yale. Kabla haijafanya mashambulizi yoyote yale, ilibidi Israeli iombe mfumo wa THAAD kwanza, sababu ukishambulia Irani, Israeli ikiipiga Irani wakati na mifumo ya ulinzi ambayo bado haina nguvu kamili, bado mifumo ya ulinzi ambayo inazidiwa nguvu, maanake Israeli itapigwa kipigo kibaya sana, itapigwa kipigo kibaya sana. Ndio maana imebidi Israeli iombe kwanza msaada kutoka Marekani, msaada wa kipesa, msaada wa wanajeshi, msaada wa ndege na mifumo ya ulinzi wa THAAD. Sasa hivi Israeli ishapewa mifumo ya ulinzi ya THAAD, imeshawasili ndani ya Israeli. Sasa maana yake ni kwamba mifumo ya ulinzi ya THAAD ambayo imeingia ndani ya Israeli itakuwa operated ama itaongozwa na wanajeshi ama na wataalamu kutoka Marekani na sio kutoka Israeli. Maana ni kwamba atakayekuwa anapangua makombora ya ballistic hayo kutoka Irani itakuwa ni maafisa ama na wanajeshi wa Marekani. Na pia vile vile kipindi ambapo tayari Israeli imeshapokea mifumo ya ulinzi kutoka Marekani ndio kipindi ambacho Israeli anaweza akaishambulia Irani, sababu Israeli asingeweza kuishambulia Irani pasipokuwa na mifumo ya ulinzi ambayo ni bora zaidi. Kwa sasa hivi sasa tunavyoelekea Israeli kwa kipindi cha mwezi umeisha sasa, mwezi umeshaisha kuelekea mwezi wa pili, inajiandaa kwa ajili ya kuweza kuishambulia Irani. Lakini itaishambulia vipi Irani wakati haina mifumo bora ya ulinzi? Inabidi Israeli iombe msaada zaidi kutoka Marekani, msaada wa kila aina, ili inapoishambulia Irani, ili Israeli iweze kupambana na kisasi ambacho Irani itakifanya dhidi, kwa sababu kumbuka, Israeli ikishambulia Irani, Irani hawezi kuiacha Israeli. Na tumeshashuhudia yale makombora ya karibia 200, mengi mengi au karibia 28 mpaka 30 yaliingia ndani ya serikali ya Irani na mengine yalipanguliwa. Je, Irani ikipiga makombora 400, mpaka kwamba makombora karibia mangapi? Karibia makombora 50 mpaka 70 yatatua ndani ya taifa la Israeli. Ndio maana Israeli imebidi iombe mfumo wa ulinzi kwanza wa THAAD kutoka Marekani, waweke mambo sawa, wajipange vizuri, ndio waishambulie Irani. Israeli isingeweza kulipa kisasi cha papo kwa papo kwa sababu ilikuwa bado haijajiandaa dhidi ya malipo ama dhidi ya kisasi ambacho kitalipwa na Irani endapo Israeli itaishambulia Irani. Asante sana wakuru.